Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Baba Levo kaweza kumjibu AKOTHEE, na hii hapa hivi ni baada tu ya AKOTHEE kuwa amedaka interview ambayo Baba Levo ameweza kuifanya na akasema kwamba ile listi fake ambayo Things to Know website ya huko Nigeria iliweza kutoa alafu na kudai kwamba ile list imetoka Forbes, lakini ilikuwa sio kweli.
Yep. Mm. Yep. Yep. Okay.
Baba Levo kusema kwamba kosa ambalo wale jamaa walilifanya na list yao kuonekana ni fake ni kwa sababu ya kusema AKOTHEE anamzidi utajiri Diamond.
Yeah. Mm. Tamu. Mm.
Unaona, sasa AKOTHEE bwana akaja akaipata ile interview, na kuja na kuandika huu ujumbe kwamba kwa hiyo hii kitu ya Forbes imekuwa kesi Bongo. Anasema kisa tu AKOTHEE, kwani mimi tu ndo msanii niliyekuwa kwenye hiyo listi. Anasema kwani nimesikia niko na share na Forbes. Hata anasema kwamba hata hamna aibu jamani, si watu mjiheshimu hata kidogo. Anasema AKOTHEE mwanamke anawatikisa hivi. Anasema haya basi, mimi sina hata wowowo. Anasema yaishe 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 yaishe. Acheni kutembea kwenye vyombo vya habari kutaja vyombo vya habari na jina la Le President, the president of single mothers. Wakenya wamenichoka. Hivi Bongo nikija itakuwaje?
Mm. Kama uko Kenya tu vituko kwa vituko vituko itakuwaje?
Wamenichoka. Hivi Bongo nikija itakuwaje? Anasema basi Watanzania wasanii wote wa Tanzania ni matajiri pamoja na taifa lenu.
Okay.
Nambari mtajipatia wenyewe huko, mimi sijui mifuko zenu, naombeni mniache.
Niache. Kwa manake wote basi nyie wasanii basi mna pesa.
Unaona, ni matajiri, nambari mjipatie wenyewe, lakini jina langu naomba lisitumike, msinitaje.
Mm. Msitumiki, msinitaje. Okay.
Sasa tumeweza kuona comment za watu zilikuwa ni nyingi, kila mmoja alikuwa anajaribu kuongea lake. Watu wanasema kwamba Baba wa AKOTHEE usichukie, usitake kuharibu mahusiano yako pamoja na Diamond kisa Baba Levo.
Mm. Mm. Baba Levo yeye chawa tu.
Baba Levo ni chawa tu anayetafuta ugali wake.
Usije ukahisi kama vile labda eti Diamond anahusika kwa chochote hapo, ni yeye mwenyewe kama yeye.
Ni yeye kama yeye.
Sawa.
Watu wengine wakasema kwamba kwa nini AKOTHEE unatutukana Watanzania wote?
Tumekosea nini?
Kusema kwamba basi wasanii wote wa Tanzania ni matajiri na taifa lenu.
Okay.
Nambari mtajipatia wenyewe, mimi siko mfukoni mwenu, mniache.
Sawa sawa.
Sasa Baba Levo bwana, baada ya kuona AKOTHEE ameweza kuandika huu ujumbe na kupost interview yake, Baba Levo akaja akajibu kwa kumwambia kwamba kukuweka top 10 hapo ndipo walipojichanganya hao Forbes. Yaani yeye bado anaendelea kukazia msumari kwamba yani swala ni kwamba kukuweka top 10 ndipo walipojichanganya hao Forbes.
Yuko pale pale. Mm. Ndipo alivyojichanganya. Lakini mambo mengine kwa fresh.
Sasa hapa comment za watu ni nyingi. Huyu hapa sema kwamba Baba Levo mjinga wewe. Our president of single mothers is rich. Wewe chawa wa Diamond kakufie mbele huko.
Huyu ni tajiri.
Wakenya nasema Wakenya wenyewe wameshaanza kuchamba, alafu Kiswahili kinanyoka.
Rais wa masingo mama. Siku hizi wako moto, kimenyoka sasa hivi. Si ni Watanzania tu wanajibadilisha, unaandika tu Kiswahili kichwa, lakini kwenye unakuwa unaweka ako,
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Baba Levo pumbavu zako. Anasema kwamba ameandika hapa matusi kweli kweli. Ati mbwa mweusi wewe, live wa AKOTHEE. Huyu mwingine akaja akasema kwamba da, nimependa hiyo kakufie mbele. Kwa sababu kwamba Baba Levo mnajizalilisha sana. Huyu mwingine anasema kwamba Baba Levo reasoning capacity yako ni ndogo sana ndugu yangu. That is all I can say.
Kwamba ile uwezo wa kuhoji.
Uwezo wa kujifikiria, uwezo wa kufikiria
Ni okay. Ni mdogo sana.
ni mdogo sana.
Sawa sawa. Kwa maana yake naweza nikasema sawa.
Anasema hicho ndio kitu ambacho naweza nikakisema. Kwa maana yake upeo wa akili ya Baba Levo kidogo ni kombo.
Kwa Baba Levo. Lakini yule alikuwa ni kiongozi kabisa, yule diwani yule.
Wananchi.
Anaongoza wananchi, watu wengi.
Yeah.
Kusema tu Baba Levo matani mengi.
Mi babu yangu alikuwaga ni diwani mstaafu.
Okay?
Alikuwa anaheshimiwa.
Yeah, kwa sababu
Wale wazee wale ukiwa huyu alishagawahi kuwa diwani mwaka fulani mpaka mwaka fulani.
Wanamheshimu.
Wanakaga na kalamu.
Yeah, kwenye mfuko. Sio mfuko, ni si mfuko wa suala, mfuko wa shati.
Mfuko wa shati.
Unakuwa pale kalamu imening'inia. Na hapo unaonyesha kwamba wewe ni msomi, ni mwelewelewa wa vitu.
Yaani wewe hata kama likitokea tatizo kwenye kijiji wanakuletea.
Kwa Baba Levo mnaweza mkamwona hivyo, lakini kumbe akienda kule kwenye kata yake ambayo alikuwa anaiongoza, watu wanamheshimu, naye pia anabadilika. Usiseme kama unaweza kuleta usanii usanii tena kwa wazee kule, unaita wazee kule wakaleta usanii usanii, lazima kidogo na wewe unakuwa tofauti.
Kwa hiyo una change kutokana na mazingira.
Ya, kabisa. Kwamba mazingira haya ni kuleta usanii usanii.
Sitakiwi kuleta usanii usanii.
Na ulisema nani, Alikiba alisema kwamba unapoenda msikitini uonyeshe uvae mavazi ya kimsikiti.
Ya unatakiwa ya uvae mavazi fulani ya heshima.
Sasa asivi ni msanii, unakuwa msanii pia.
Unakuwa msanii pia.
Kwa Baba Levo akiwa kama msanii anaonyesha anavaa nguo zake za kisanii, mara anaweka manywele, anaweka bleach, anafanyeje, lakini akienda kule kama kiongozi anabadilika vipala kama vyote.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba nimekwama hapo kwenye Forbes jamani. Umejaa sawa kwamba Baba Levo mnajitia aibu sana. Mpunga unajielega au unajielezaga wenyewe eti ndio kama maisha hivyo Kwamba mpunga unajielezaga wenyewe, acheni ulimbukeni.
Mpunga ya.
Anasema mababa wazima kulilia kwamba kulilia mtandaoni kisa mmechalala. Anasema mafisi nyie.
Kwa maana yake pesa inajieleza, pesa inaongea yenyewe.
Kwamba mpunga ago unajieleza wenyewe, acheni ulimbukeni.
Na sio wewe unaanza kulia. Sawa sawa.
Mababa wazima kulilia mitandaoni kisa mmechalala.
Sawa.
Umeingia saa kwamba asemaje kwamba Baba Levo mwacheni AKOTHEE wetu bwana.
Bosi kama bosi.
Bosi kama bosi.
Mtu mwenye hela zake. Alafu nani Baba Levo unampinga. Wakati wakina Zari wanamfahamu AKOTHEE ni mtu mwenye pesa zake.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema Baba Levo wewe unajua AKOTHEE kweli? Unamjua AKOTHEE kweli wewe? Anasema kwamba au unamsikia tu. Anasema wachana na our madam boss. Anasema kwamba dili tu na sadara wenu. Anasema sadara wenu wa kike, sadara wenu na sadara wenu wa kike wa kule South Africa.
Kama mbona Zari the Boss Lady.
Kwamba hao ndio mwafuatilie.
Lakini huyu hapa mwache kama alivyo. Unamjua vizuri.
Kwa wadili na Sadala Mondi na Zari the Boss Lady.
Mondi na Zari the Boss Lady. Okay.
Haya bwana. Kwa hiyo Zari na yeye siku hizi anamuita Sadala wa kike.
Itakuwa na mzazi mwenzie na Sadala. Naye basi atakuwa ni Sadala kwa sababu Sadala sinakuwa na vitu vya fake vya uongo uongo nini. Kwa hiyo unakuwa unapenda vitu kitonga.
Mwingine sasa kwamba pesa ya Tanzania ndo thamani haina. $1 ni sawasawa na 2200. Tena hapa amekosea, ni 2310.
Okay.
Anasema sasa kama mnashindana vipi? Anasema kwamba sasa mnashindana vipi na Kenya? Anasema kwamba Kenya ni East Africa superpower. Anasema kataa kubali, lakini huo ndo ukweli.
Okay.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.